Sakata ya NYS bado yaendelea kuzua tumbo joto. Gavana Isaac Ruto anaendelea kusherehekea huku wenzake wakililia ndani ya choo.
Kumbe hao watu wanazunguka hapa na pesa ya NYS. Oh. Ati Murkomen iko ndani, Farouk Kibet iko ndani, ati Aden Duale iko wapi? Ala, wewe rudisha pesa ya NYS. Hiyo pesa si ya mama yako, hiyo pesa si ya
Katika ile hali ya kujitetea, Seneta Murkomen ameamua kutuimbia.
Kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. Siku hiyo inakuja, msiniletee.
Gavana Ruto, je, una jambo lolote kumwambia Murkomen?
ndugu yangu. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Imefika, beba mzigo.
Duale, kwani hii pesa ni ya nani?
Hii pesa si ya baba yako.
Gavana Ruto, ningependa ujibu maswali ambayo Murkomen atakuuliza.
Murkomen alipwa 5 million.
Mimi sijui,
Murkomen alipwa 2 million.
mimi sijui,
Murkomen alipwa shilingi ngapi?
mimi sijachukua.
Na cannot even care to find the facts.
Oh, ati Murkomen iko ndani.
Murkomen, ulipewa kitu au ni watu wanakuchafulia tu jina?
I want to tell the nation from Tot my home ya kwamba mimi sikuwahi kulipwa.
Ala,
Representing criminals, murderers, thieves like Waiguru is our job as lawyers. Ama namna gani jameni?
beba mzigo.
Sasa mtu amekuja hapa amesema niko na shida nisaidie, wewe ni wakili, utamwambia potea?
Wewe rudisha pesa ya NYS.
Msiniletee.
Mimi sijui.
Mwenye ameiba pesa ako tayari kuchukua ile pesa alitumia kwa gunia kwenda kuwa governor ya kaunti ya watu.
Madam Waiguru, ulikula nini cha Murkomen haheshi kutaja jina lako?
It would be unfortunate. Look for evidence, facts, or insinuations to establish a preconceived view.
Kama anaiba pesa ya NYS ya watoto maskini, sembuse ya watu wa Kirinyaga.
It is incumbent on you to ensure that you undertake an impartial process.
Hii pesa si ya mama yako bwana.
Wewe Duale, rudisha pesa ya NYS.
Seneta Murkomen, kweli ushawahi kuiba pesa za mtu?
As a Sunday school teacher, I have never stolen even the sadaka we used to collect in Sunday school. Msiniletee. Ati mtu kwa sababu anataka kuwa governor ya kaunti fulani, mnaenda kuosha yeye kwa magazeti. My friend, everybody, Biblia inasema kila mmoja atabeba mzigo yake mwenyewe.
Imefika, beba mzigo.
Some members may have a predetermined outcome that they are seeking.
Nataka niimbie Waiguru, kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe, kwa maana sote tutasimama katika kiti cha hukumu, na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe. We Waiguru, siku hiyo inakuja.
Why are you not telling us about Anne Waiguru?
Ndugu yangu,
He needs to say about me and him.
Mheshimiwa Millie Odhiambo, huyu Duale anazidi kutonesha kidonda.
We can't be chased all the time. And Honorable Duale, I have waited, please, please, because I'm feeling it in my heart. The next time I'll blow up. Madam Speaker, no, the last time I almost threw a glass at the Speaker. Madam Speaker, I am very honest.
I'll say it now, I'll say it tomorrow, I'll say next year that
Hii pesa si ya mama yako bwana.
Don't be silly, man. What are you doing? We are members of parliament.
Hii pesa si ya baba yako.
No, stop it. Stop it. Who are you?
Na ukitafakari matusi ya wanasiasa, basi hayo ndo Mambo Jambo na Davis Ojiambo.
Fukuza mapepo. Fukuza, fukuza, fukuza,